Dada, kanisa lenu tumelipenda.
Eti
Tumelipenda sana, sio kidogo.
kabisa.
Tumekuja hapa ili tuelekeze sisi.
Ehe.
Tunataka kuja kusali kanisani kwenu maana tumelipenda sana sana.
Wow, wow. Na wewe unasemaje?
Hey.
Mi mwenyewe nimelipenda hilo kanisa lenu.
Ehe.
Nimelipenda kweli, yaani nimelipenda.
Amina, wadogo zangu. Sasa tulieni niwaelekeze. Najua mmependa mengine yote na mengine. Kwanza vitabu mmesoma kweli?
Tumesoma sana, tulipewa,
Sana.
Mmejaribu kupitia injili zetu, mafundisho yetu na maelekezo kadha kadha kwa njia ya mtandao.
tumesoma sana, yani sana sana.
Basi najua nyie, yani kiwaona mlivyo mlivyo, najua mmependa yote, lakini kama hampo makini, nadhani mtajikwaa kwenye kaeneo haka.
Kamoja.
Ni kanasemaje? Sisi kanisani kwetu kijana haruhusiwi kumtongoza binti anapotaka kuoa. Mpo?
Tena.
Mmesikia?
Tena hivyo dada
Nimeongea taratibu ili waingie sawa sawa. Iko hivi, kijana akitaka kuoa kuna fomu anaichukua, na akishachukua hiyo fomu anaijaza, sawa?
we.
Akishajaza hiyo fomu nauliza maswali mengi. Unaitwa nani? Uwezo wako, kwa nini umempenda binti huyo, umri wako, alafu na kingine ambacho kinakuwa kinataka kuleta ugumu kidogo, kama uliwahi kuzini utasema. Kama ni mara nyingi utaandika tu mara nyingi, zaidi ya mara moja. Kama ni mara moja utasema. Na binti hivyo hivyo, ile fomu ikimfikia binti, upo upande wake wa kujaza, ambapo naye anasema hivyo hivyo umri wake, maisha yake, amempendea nini huyo kijana, na zaidi amewahi kuzini au hajawahi kuzini. Kama ni mara nyingi atasema mara nyingi au mara moja au sijawahi. Kama ana mtoto, yani maisha yake yote anakisha amefanyeje, ameweka wazi. Lengo ni nini?
Mbona magumu?
Watu wanaingia kwenye ndoa bila kupelelezana, kufuatilia historia na background za mmoja baada ya mwingine, na kisha wala kuja kujua yule alikuwa anatembea na mke wake, alikuwa anatembea na yule na yule, yule mke wako, yule mtoto anayemwita shangazi ni mtoto wake, sawa. Kuna kuta ndoa inakuja kuvunjika kwa vitu vya kijinga na vya kipumbavu. Kwa hiyo ili kuepusha hayo, kabla ya kuoana, sawa, binti unasema maisha yako yote yote naweka wazi, lakini pia na kijana naweka maisha yake yote yanakuwa wazi yote yote. Sasa je, mko tayari kuweka maisha yenu wazi?
Kwa kweli sisi hatuwezi.
Mbona magumu hayo dada?
Sheria ngumu hivyo.
Mbona magumu?
Magumu.
Magumu sana sana sana.
Magumu dada.
Tuna tulikuwa tumelipenda hilo kanisa.
Eti.
Kuna sheria za hivyo.
Mi sioni ugumu wowote, kwa sababu Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama umekuwa kiumbe kipya, ule upumbavu ulioufanya kabla ya kuwa ndani ya Kristo lazima useme, wafundishie wengine. Sasa ukiona umeokoka unashindwa kusema tabia zako za kale, unashindwa kusema upumbavu na ujinga uliofanya kabla ya kuokoka, jua wokovu haujaingia.